Na mpenzi mtazamaji, sekunde zimefereji na kuwa dakika na dakika kuvunja ungo na kuwa jisaa. Hatimaye ni mida ya habari ya mpasho wa Kulmiye kwa ufupi. Ukimwona Abdul Hafidh Mchina umemwona Ikran TJ, na ukimwona Ikran TJ umemwona Abdul Hafidh Mchina. Kwa hiyo yupo lakini yupo lakini hayupo. Lakini ukitafakari hayo, haya ndio vidokezo. Imerekodi visa 22 zaidi huku idadi kuu ikiwa watu 1214. Shirika la utangazaji la Kulmiye Multimedia Center limewatunuku baadhi ya wasikilizaji wake. Kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale huenda akapatwa na shoka la Rais Uhuru Kenyatta la kuongoa baadhi ya viongozi. Karibu kabisa mpenzi mtazamaji. Kenya imerekodi visa 22 zaidi huku waliopatwa na virusi vya corona vikifika watu 1214 kama anavyotujuza mwanahabari wetu Mukhtar Maalim.
Kenya imerekodi visa vingine 22 vya watu waliopunguzwa virusi vya korona huku idadi ya wanaougua ikifika watu 1214. Akihutubia wanahabari katika jumba la Afya House Nairobi, waziri msaidizi wa afya Rashid Aman alisema kuwa watu hao wana umri wa kati miaka 24 na 73. Kati ya watu 10 waliopunguzwa Nairobi, wawili ni kutoka mtaa wa Mathare, wawili Kibra, huku Makadara, Embakasi, Eastleigh, Ruaraka, Langata na Westland ikirekodi kisa kimoja.
Down of the cases by sub-county is as follows. Mathare, 2 cases. Kibera, 2 cases. Makadara, Embakasi West, Eastleigh, Ruaraka, Langata and Westlands each had 1 case.
Huku Mombasa Mvita ina visa 5, Changamwe, Likoni, Jomvu na Nyali zikiwa na kisa kimoja.
For Mombasa, the 9 cases are from Mvita with 5, Changamwe with 1, Jomvu with 1, Likoni with 1, and Nyali with 1.
Dr. Aman alisema habari za kutia moyo ni kwamba watu watatu zaidi wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku idadi ya waliopona ikifika watu 383.
We are glad to inform you today that we have discharged another 3 patients who have recovered from the disease.
Alisema kuwa mtu mmoja aliugua korona aliaga dunia akipata matibabu katika hospitali ya Mathare, huku idadi ya waliofariki ikifika watu 51. Aliwahimiza wananchi kujitokeza ili kupimwa, huku akisema kuwa serikali itagharamia matibabu na karantini. Mukhtar Maalim, Runinga ya Kulmiye.
Shirika la utangazaji la Kulmiye Multimedia Center limefanya zoezi la kuwatunuku na kuwazawadi baadhi ya wasikilizaji wake.
Bismillah, aad baad u mahadsantihiin warbaahinta Kulmiye. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala. Marka ku xigtana warbaahinta Kulmiye fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, oo aniguba aan qeyb ka ahay ayaan u mahad celinayaa, taasi oo markaasi sababtay caawa suurta gelisay in meeshaani ay isugu imaadaan saddex xaafadood oo ka tirsan magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, kuwaasi oo 25 maalmood oo ka tirsan bishii Ramadaan usoo tartamahayay oo kusoo tartamahayay su-aale cilmiyeed maadi ah iyo welibana kuwa diini ah. Saddex xaafadood oo kale ah xaafadaha Dhekabure, Bula Madiina iyo welibana xaafadda Gaarisa Indogo ayaa markaasi nambarada koowaad, labaad, saddexaad soo kala galay, kuwaasi ayaan abaalmarin halkan ku guddoonsiinay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dhegeystayaashii sida.
Congratulations and celebrations. Congratulations and celebrations. Congratulations and celebrations. Congratulations and celebrations.
Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufaulu kuongoa baadhi ya wandani wa naibu wake Dr. William Ruto katika uongozi wa Seneti, Shoka lake sasa anaelekezwa katika bunge la kitaifa. Kama anavyotujuza mwanahabari wetu Bishar Hassan, kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale huenda akapatwa na hayo.
Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufaulu kuwang'oa wandani wa naibu wake William Ruto kutoka uongozi wa Seneti, shoka lake sasa linaelekezwa katika bunge la kitaifa. Na kiongozi wa wengi Aden Duale ni miongoni mwa wanaolengwa kwa kile kilichotajwa kama undumakuwili na kukosa heshima. Rais Kenyatta ameitisha mkutano wa kundi la wabunge wa Jubilee kabla ya bunge la kitaifa kurejelea vikao vya Juni 2 kwa matayarisho ya kusomwa kwa bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2020-2021. Naibu mwenyekiti wa Jubilee Bwana David Murathe alithibitisha uwepo wa mkutano huo aliyosema utatumiwa kusafisha bunge la kitaifa. Hata hivyo, hakutaja majina ya wale ambao wataondolewa, lakini akasisitiza kuwa kutakuwa na uongozi mpya bungeni kabla ya vikao kurejelewa. Japo inasemekana kuwa Bwana Duale angesazwa wandani wa Daktari Ruto wanaoshikilia nyadhifa za uongozi katika bunge la kitaifa wakitumuliwa, inahofiwa kuwa undumakuwili wake utaathiri ajenda ya Rais Kenyatta anapoelekea kukamilisha muhula wake wa mwisho mamlakani. Duru zinasema japo mbunge huyo wa Garissa mjini amekuwa na uhusiano mzuri na rais na naibu wake, inadaiwa kuwa aliwashawishi maseneta wanaoegemea mrengo wa Daktari Ruto kususia mkutano ulioongozwa na rais katika ikulu ya Nairobi majuma mawili yaliyopita. Lakini katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli Jumamosi alisema Bwana Duale sharti apokonywe wadhifa wake katika mabadiliko yatakayofanywa katika uongozi wa Jubilee katika bunge la kitaifa.
When you have high temperature, you must swallow either Betapyn or you must get something temporary to do that, or Panadol. So if we have political high temperature and we don't provide Panadol or Betapyn to cure that, then it will go high and somebody might die. So we are saving a political system by weeding out those people who might create high temperatures, whether political or elsewise. This is normal in every
Huku akishabikia kung'olewa kwa naibu spika wa seneti Kithure Kindiki, alisema mabadiliko hayo hayatakuwa makamilifu bila kutimuliwa kwa bunge huyo wa Garissa mjini. Lakini akimjibu kiongozi huyo wa COTU, Duale alisema nafasi yake bunge inalindwa na katiba na haogopi kutimuliwa. Alishikilia kuwa hatima yake itaamuliwa katika mkutano wa BT ya Jubilee chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Bishar Hassan, Runinga ya Kulmiye.
Ya kwamba kwa heri na waaga, msiseme na wakimbia, lakini achela ao kwenye mapanga na majavia, lakini ketini mkijua hivi karibuni salamu stawajia. Nimekuwa nahodha wako Abdulhafidh Mchina, naomba uniweke mahala pema.